Kesho akhira. Nataka niichukue kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mwisho wa sura ya pili, Suratul Baqara, wal ayatu ma'rufatun ladakum, nyote mnajua aya hii. Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa lahum wa 'alayha ma iktasabat. Hakadha al-ayatu taqulu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Mola wetu hana tabia ya kumlazimisha mtu kufanya asichokiweza. Allah Mola wetu yuko hivyo, hakulazimishi chochote ambacho huwezi ufanye. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu anawahurumia. Lolote usiloliweza unaliwacha, na kule kuacha ndio Mungu anafurahi. Ukiwa huliwezi na ukafanya, pale ndio unamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio tabia yake. Na anasema tena, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayru li anfusikum wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wa fi makanin akhar ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu kiasi cha uwezo wenu. Hiyo takwa yako iwe pahali ambapo kwa hapa ndiyo mwisho wa juhudi yangu. Fanya jambo jema kwa wakati unaohusika na kwa kiwango kinachotakiwa. Na kusudia nini kwa anwani hii? Haya maisha tunaoishi, ndugu Waislamu, hapa kila mtu ana mipango, lakini wallahi kuna mtu mipango alionayo leo wakati sio mwafaka kwa mipango yake. Yaani ana mipango isiyokubaliana na muda anaokwenda nao. Muda unasema vingine na mipango yake inaelekea kwingine kabisa. Fanya mambo yako kwa wakati muwafaka, na kama wakati muwafaka pia yafanye kwa kiwango muwafaka. Sasa yuko mtu hapa ameshafika miaka 50 umri wake, wallahi alazim, bado humu kwenye kichwa chake humu anafikiria mipango ya kujenga mabureau change, anafikiria mipango awe na nyumba 10 za magorofa Kariakoo, anafikiri mipango awe na sheli 10 za mafuta, na miaka yake 55. Mawazo hayo sio wakati wake sasa. Ukiona mpaka leo una miaka 55 tayari unaendea 60, ujue hiyo mipango ya ghorofa 10 Kariakoo sio mipango yako tena. Fuata mpango mwingine, na mpango wako ni kuanza kurudi nyuma na kutubu. Sasa muda maalum kwa hapo ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umwambie Mungu, umenipa miaka 55, nina madhambi wala sijui hesabu yake, narudi kwako Mola wangu nisamehe. Usiwaze vitu viko juu yako na ukaviwaza wakati hauruhusu. Ya ikhwa, yuko mtu mwingine hapa kashafika miaka 45 na alisoma shule pengine mpaka darasa la 7, lakini mpaka leo anatamani siku moja amiliki degree, shahada jamia, anataka akapata degree chuo kikuu. Haya, ukienda chuo kikuu leo ukajiunga na wewe ulishia darasa la 7, hakupokei mtu, maana yake unawaza mambo ya kuhusu. Fikiri kinachokuhusu, fanya jambo zuri kwa wakati sahihi, na hilo